Ambayo inahitimisha kozi mbalimbali. Sasa naomba tuanze kujipanga hivi tukitazama meza ya mgeni rasmi. Walioko upande huu naomba tuje tujipange upande huu tukitazama meza ya mgeni rasmi. Kama hivyo, naomba tuishie hapa hapa. Asante sana studio. Watu studio. Studio tulia. Studio tulia. Karibu sana mheshimiwa mgeni rasmi. Karibu sana mheshimiwa mkuu wa chuo, mkurugenzi wa chuo, wageni wote waalikwa, bodi ya chuo. Na sasa mniruhusu kwa sababu muda wangu sio rafiki, twende kwa wimbo wa taifa. Tafadhali anayeongoza wimbo wa taifa, twende pamoja. Studio tulia.
Naomba wote tusimame. Tusimame kwa ajili ya kuheshimu wimbo wa taifa.
Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Afrika. Wabariki viongozi wake. Hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Ninaomba makofi na vigelegele kwa ajili ya wimbo wa taifa tafadhali. Wakati huo tunaimba wimbo wa shule. Naomba maiki ya pili. Na tunaimba wimbo.
Taarifa ya mkuu wa chuo kwa mgeni rasmi katika mahafali ya tatu tarehe 14 mwezi wa 6 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Kagera, waheshimiwa wajumbe wa board, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu. Wageni waalikwa, karibu sana kwenye chuo chetu cha ualimu cha DC Brilliant na poleni kwa safari. Tunaomba mjisikie mpo nyumbani. Leo tunasherehekea mahafali ya tatu kwa chuo chetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo cha DC Brilliant kilianza mwaka 2020 baada ya usajili wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na kupewa namba ya usajili CU 154 tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2020. Chuo kilisajiliwa kuendesha programu za ualimu za astashahada, elimu ya awali Na msingi na stashahada elimu ya awali na msingi. Mwaka huu chuo kimesajiliwa na Wizara ya Elimu kuendesha mtaala wa elimu maalum sayansi na hisabati kwa vijana waliomaliza kidato cha 4. Watasoma kwa miaka 3 na kupata stashahada ya ualimu. Chuo pia kimesajiliwa na NACTVET kwa jina la DC Polytechnic Education Institute DISPE kwa namba ya usajili registration BTP 137P kuendesha programu za stashahada ya uongozi katika elimu NICSEMA na stashahada ya uongozi na utawala katika elimu DEMA. Pia chuo kimesajiliwa na NACTVET kuendesha programu 6 za ufundi stadi za umeme wa majumbani, uwaziri na kompyuta, ufundi magari, ususi na urembo, teknolojia ya habari na mawasiliano na mapishi. Chuo chetu kinaendesha programu za shahada za ualimu kwa kushirikiana na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania Open University. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako tunahitimisha wanachuo 291 katika programu mbalimbali kama ifuatavyo. Astashahada ya ualimu daraja 3A wako 8. Astashahada ya uongozi na utawala katika elimu wako 3. Astashahada ya uongozi na utawala katika elimu wako 267. Mafunzo ya ufundi stadi wako 13, ndio jumla ya 291. Chuo cha ualimu daraja 3A, cheti cha ualimu daraja 3A walianza wanachuo 8 na wanamaliza 8. Astashahada ya uongozi na utawala katika elimu walianza wakiwa 3 na wanamaliza 3. Stashahada ya uongozi na utawala walianza akiwa wanachuo 279. Wanachuo 12 hawakuweza kufikia hatua hii, wanaohitimu ni 267. Mafunzo ya ufundi stadi walianza wakiwa wanachuo 13, wanaohitimu ni 13. Katika programu zote, changamoto inayoonekana ilihusika katika kupunguka kwa wanachuo ni ukosefu wa ada. Tunaendelea kuwashauri wazazi na walimu wanachuo kulipa ada kidogo kidogo badala ya kulimbikiza malipo yao. Masomo. Mheshimiwa mgeni rasmi, masomo yaliendeshwa chuoni kwa wanachuo darajani ambao wanaishi hapa chuoni. Masomo kwa walimu kazini yaliendeshwa vituoni. Tunatoa shukrani kwa wahitimu wote kwa kujitahidi au kwa jitihada walizozionyesha katika masomo yao. Wanachuo waliokaa chuoni waliweza kufanya kazi za ziada za kukifanya chuo kama mnavyokiona. Walimu.